The word of God is giving us assurance that if Jesus, he overcome the temptation and the trial of the devil, and the same Jesus is living in us, how devil he can overcome us?
Neno la Mungu linatupa uhakika kama Yesu alishinda vishawishi na majaribu ya shetani, na Yesu huyo huyo anaishi ndani yetu, shetani anawezaje kutushinda?
He cannot overcome us.
Hawezi kutushinda.
Sometimes when we are surrounded with atmosphere of fear,
Wakati mwingi tunapozungukwa na hali ya mashaka
it's because we are human being living in flesh.
ni kwa sababu sisi ni wanadamu tunaoishi katika mwili.
That's why fear, because of the flesh, not out of it.
Ndio maana kuna hofu kwa sababu ya mwili, sio tofauti na hivi.
If Christ, the one whom we believe, he overcome all the trial,
Kama Kristo ambaye tunamwamini alishinda vishawishi vyote na changamoto zote na vikwazo vyote
all the challenge, all the obstacles that devil is sent to him,
ambavyo shetani alimwelekezea, na Kristo huyo huyo anaishi ndani yetu.
and the same Christ is living in us. One thing we need to believe:
Kitu kimoja ambacho tunapaswa kuamini, ushindi ndio mtindo wa maisha yetu.
victory is our lifestyle.
Jesus Christ loves you.